Jina la Yesu. Labda nitengeneze hii maiki vizuri. Yeah. Nataka tuketi chini sasa. Hii yangu iko na shida sasa. Yaani hii ilikuwa na nipatie hiyo nao. Nashukuru Bwana kwa sababu ya hii nafasi ambayo Bwana ametupatia ili tukuje siku ya leo tumuinue mtumishi wa Bwana. Praise the Lord. Leo tumekuja hapa kusimama na mtumishi wa Bwana. Ni sawa ama si sawa? Na inataka nitangaze kupitia kusimama na hii mtu wa Bwana, maisha wengi hapa itabadilika. Maisha wengi itabadilika. In Jesus name. Ningetaka nishukuru mtumishi wa Bwana Overseer Elias kwa sababu ya kazi nzuri ameifanya katika hii maeneo. Najua ya kwamba imegharimu mkono wa Bwana na rehema za Bwana. Na vile vile ningetaka nishukuru wale pastors present na wake zenu kwa sababu ya bidii yenu ambayo umeifanya katika hii maeneo. Na vile vile washirika wetu viongozi wa makanisa. Na hii praise and worship ambayo imetuimbia hapa. Mpaka nimeambia mchungaji Monica, hii watu siku ya mwisho niletee waimbe vile wameimba hapa. Tukacheza gitaa, tukainua mikono pale pale. Ilikuwa kifupi hapa. Hivyo ndivyo mnaimba. Pigieni waimbaji makofi. Hata wazee wengine wamecheza kama nini hapa. Na nikaona kama tunaimba hivyo mbinguni kutakuwaje? Na maana hakuna utumishi ambao utaenda direct mbinguni. Mbinguni hakuna kuhubiri. Mbinguni hakuna intercessor. Ile utumishi ambayo tutaondoka naye hapa ni kuimba. Kwa hivyo tafadhali wazee ambao mnalegea kuimba, can you do the practice hapa? Maana sisi utaimba namna gani mbinguni? Na mbinguni hakuna kusimama. Tafadhali tufanye practice tukiwa wapi? Ile hapa imeibiwa hapa, watu wanaruka. Wanaruka kama nini? Na leo hata mimi najaribu hapa. Nilikuwa naambia Yesu, usimame uruke, wewe unakaa namna gani? Na hii the more unaimba wakati ambaye tuna praise, tuna nguvu fulani zinashuka. Si mnakumbuka Paulo na Silas when they praise God. The Bible says Mungu akatumana mbingu ikawapata. Nani kataka niseme hiyo ni ajabu. Na Ngai arathime gĩkundi kĩu gĩa kũina. Ngai amũrathime. Na leo nitaambia watu wake wa mitambo, hiyo kakitu umechukua. Nataka niwaone sometimes nikikaa kwako nyumbani. Nione kigosho halisi. Hakuna kujifanya karibu makoi ya kukeshinda. Niliona mzee mmoja akiwa na suti ya black. Lakini nikaona kwa sababu alikuwa amefunga suruali, ingekuwa wakati wa Daudi. Na ikianguka masaa ianguke. Si ndio inakuwa? Ona ni mtu yule ambaye atachezea yule na kumchekelea. Unajua mke wa Daudi alichekelea mume wake akiimba. Na mume alimchekelea akafungwa tumbo. Kwa hiyo Mungu anatetea waimbaji. Kera murathima. Kera gwika wega. Mwachaka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Kwa hivyo nimependezwa na waimbaji, wabarikiwe sana. Nilikuwa naona wakiendelea hivyo, skati itakuwa chini. Wakiendelea hivyo, suruali itaanguka chini. Na ikianguka hakuna kuchukua, ni kuendelea uingie ndani ya roho. Unajua ukiingia ndani ya roho hakuna mambo ya mwili. Sisi sasa tunaangalia watu kwa sababu gani kwa katika mwili. Yeye mundu inagera roho-inĩ. Mwene na kwenda gwacio hapa. Ini mnasema hiyo maneno. Niko na furaha siku ya leo kwa sababu tumekuja hapa kuinua hii mtu wa Bwana. Elias ninamjua kama mtumishi wa Mungu, mnyenyekevu na mtu ambaye ni mpole. Na katikati ya wachungaji ambaye tuko na wao katika hii diocese, tuko zaidi ya wachungaji karibu 100 na maovasia karibu 10, 11. Na katikati ya wote Elias sijaketi naye chini, tuketi na yeye. Elias sijaketi naye chini, kuna shida imetokea hapa hapa katika huduma yake. Na zaidi ya yote, kama tunawapatia meza watumishi wengi ni huyu. Karibu mjini. Kama kuna mtu hapa anajua mapenzi ya kuzaa watumishi wa Bwana ni huyu. Na hii kazi yote ameifanya. We are here today, we are gathered here today.
To appreciate the good work you are doing. Hakuna ingine. Na tusaidie Mungu kazi. Alisema ule mti ambao unazaa, tukaweze kuupalilia, kuupatia mbolea ili ukazidi na kuzaa katika jina la Yesu. Na leo ningetaka niseme hivi, Mungu kuinua hii region hutegemea vile mnashika huyu. Yeye ndiye mlango wa hii region. Na tukimheshimu kuna milango itajifungua. Tukisimama naye na vitu vyetu, kuna utajiri Mungu atauashiria. Na leo ndiposa nimekuja mahali hapa ili tukaweze kubarikiwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Na leo ningetaka niseme aina ya baraka ambazo tunazipokea wakati ambayo tunasimama na kubariki mpako mafuta wa Bwana. Unajua mpako mafuta wa Bwana ni funguo ya baraka ya kiroho na baraka ya kuonekana katika waumini ambao wako chini yake. Kwa hiyo ni kumaanisha both physical and spiritual blessing upon ile flock imeaminiwa areas region kama hii, kubarikiwa na baraka za kiroho na baraka za kuonekana hutegemea uhusiano wako na yeye. Kwa hiyo ni kumaanisha uhusiano wako na mpako mafuta wa Bwana unaweza ashiria mambo mawili, aidha baraka ama laana. Kwa hivyo hata nyinyi mnakuja mahali hapa, mko na washikaji wenu, pasta wako ako na capability ya kuashiria baraka na laana. Na kuna watu ambao hawajui kukaa na mafuta, badala ya mafuta iwasaidie, mafuta inakosa kuwasaidia. Na mtumishi wowote wa Mungu kuashiria baraka kwako hutegemea ile heshima ona ambayo utampatia. Each and every pastor, servant of God, anakuweka na baraka juu ya muumini ambaye ako chini yake, lakini mshirika kupokea ile baraka ya pasta wake hutegemea ile heshima unapatia pasta wako. Maana Yesu alisema nabii hana heshima kwao, na Yesu katika maeneo ya kwao hakufanya miujiza, maana walimwona kama seremala, mtoto wa Yusufu, na hiyo kitu ikasababisha wakaanza kubarikiwa na Bwana. That means pastor anaweza kuwa na washirika wengi, lakini wale washirika kupokea baraka hutegemea ile heshima wanapatia ile pastor. Na hii ndiyo shida kubwa tuliyo naye. Washirika wako chini ya washikaji, lakini kubarikiwa baraka iko mbali na wao. Ndiposa nimwambia hapa ya kwamba every pastor anakuwaka na mambo mawili kwa haki yake, aidha baraka au laana. Na ili pastor ashirie baraka kwako, lazima jambo la kwanza umpatie heshima yake. Lazima umfanye kama baba wako wa kiroho. Na tunajua each and every father anaashiria kitu kinaitwa urithi ama laana. Ama hata biological father wako nĩakoragwo na mĩthithũ ĩrĩ, either akũrathime kana akũrume. Na wale watoto ambaye ni wa tukutu, hatii baba yake, hata akishauriwa namna gani, anaasimu baba yake, anamdharau. Na kutokea mtoto mwingine ambaye anaheshimu baba, anamtii, baraka za wale watoto ni tofauti. He kĩndũ gĩtagwo magai na kĩrathimo. Magai marĩricagwo nĩ spiritual figure. Inheritance. Inheritance inatoka generation to generation. Baraka unaweza ijua baraka, lakini urithi hakuna mtu anaweza nyakua urithi wako. Leo alikuonaga unaweza heshimu pasta wako, utarithi upako wake, utarithi mwito wake, utarithi huduma yake. Hiyo ndio inakuja. Mimi nikiwa bishop, nikiheshimu akibishop utajiri wake wa kiroho, niko na capability ya kunyakua. Nikimdharau, I have disconnected myself with him. Sasa hii ni mambo ya kiroho. Na ndipo sasa tunakuja each and every day, each and every year, unakuja kujiconnect na yeye. Pastor wako anakuwa na siku yake, bishop naye anakuwa na yake. Kwa nini tunafanya hivi? In order to connect ourselves with the blessing of that calling iko mbele yetu. Na ndiposa nataka nimwambie hivi, si kwa sababu Mungu hawezi akawabariki. Neno la unabii wa Bwana, neno ya pasta yako, huenda pasta hana mahali.
Capability ya kutajirisha wewe. Na Paulo akasema Mungu umetuita tutajirishe wewe. Kama mimi kuna watu nimewaombea saa hii. Wengine walikuja kwangu wakiwa na chochote, wanakuwa na kabaiskeli. Saa hii kuna watu kila wakati nikakaa kidogo, unaona mtu ananiletea lori niombee, na lori mimi sina, lakini maombi yako inawatajirisha. Mwingine ananiambia niko na biashara kubwa, kuja iombee, niko na shamba fulani. Hii ni mambo yote ni ile heshima. Ukipatia mpata wako kuisha maneno. Na ndiposa Ibrahim aliambiwa katika Genesis chapter 12 verse 1 and 3, akaambiwa kwa yeyote atakaye kubariki nitambariki, kwa yeyote atakaye kulaani nitamlaani. Sasa imagine especially washirika wa hii kanisa, hii siku zote mmekuwa na mchungaji wenu Elias. Ukigonjeka ako pale, mkikufiwa na watu wa kwenu anakupeleka, wengine wale wakikufiwa anazika watu wenu. Hii kitu yote kwa mwaka, what are you preparing to appreciate the man of God? Umejitayarisha kiasi gani? Ukiwa na mashida unakosa usingizi, basi niombee. Nimeota nikikimbizwa, nikawa hii mambo yote. Sasa naye ameitana. Na kila ameitana naye sometimes nashindwa na watu. For the whole year, hii pastor wenu. It is not wale wana mtu amekuja kubariki hela 1,000 ama 500. Hiyo ni sema nini? Reke ito reke turakani. Bwana ni agocwo. Come on, Bwana asifiwe. Na unajua kuwa chini ya mchungaji ni kuwa chini ya ulinzi fulani kama hii pastor amekukava. Mapepo ikikuattack, kabla haijakuattack, yule ambaye anataka ni nani? Ni pastor. Leo mwigitagĩrwo ta ngũkũ na tũcui. Vile unaona vibaraka wanashika katika mabwawa ya kuku, hivyo ndivyo mchungaji anawalinda, anawaombea, anawakabidhi kwa Mungu, anawatakia mema. Ila sasa hapa anawatakasia kubarikiwe. Mungu anani unapakwa mafuta, unawekewa kichwa mkono hii mwaka mzima. Soke ukia hana shilingi ni. Mpaka leo tukuiga kama. Takaita kuroho wapi? Takaita mule. Sasa imagine dawa ya mulitakaziwa kukuja hapa kumbariki. Sasa nataka niwatangazie baraka aina fulani ambayo zinaashiriwa kupitia kusimama na mpaka mafuta wa Bwana. Na hii baraka na automatically. No ni recondition hii. Kula ni meka ndio makima wala kama gatungata watigitungata. To uria makwikire matigutiaga. Gutiri indo ciaorite mwaka mũgima. Hata ukihesabu sadaka 20, 50. Kwa mwaka mzima ile kitu imekula yao ikawa 200 ama 300. Na mara nyingi kupatia anakuwa na shida. Na tu kuitoa ile tikiti. Ndio kage hiyo hapo. Sasa ningetaka niseme hivi, baraka ya kwanza, baraka ya baraka kupitia kusimama na kufanyika baraka kwa mtumishi wa Bwana. Kuwaka na kauli ya kiroho. Urithi wa kiroho kunyakuliwa wakati ambaye unasimama na mtumishi wa Bwana, you partake the same grace and blessing. Kwa hiyo leo tumekuja hapa tukisimama na hii mtu wa Bwana, kuna neema anakuwa naye, kuna upako anakuwa naye. For you to receive that grace and anointing, it will determine with the way you become the neema yake, utakuwa na kibali chake. Wewe pokea ile baraka. Na hiyo tutasoma katika kitabu cha Mathayo 10. Mathayo mlango wa 10 mstari wake ni wangapi? 41. Baraka ya kwanza unapokea neema na mafuta ya upako, mafuta wa Bwana. Na Biblia inasema hivi, mtu yoyote anayepokea nabii, kwa kuwa ni nabii, atapokea thawabu ya nabii. Na mtu anayepokea mwenye haki, kwa kuwa ni mwenye haki, atapokea thawabu ya mwenye haki. Hii ni maneno ya Yesu. The secret of receiving the anointing. The secret of receiving the grace of any servant of God. Biblia inasema hapa ya kwamba it will determine with the way you see the man of God. Na maandiko inasema mstari wa 40, mtu yote atakayepokea mimi atakuwa amenipokea mimi, na yote atakayepokea mimi atakuwa amepokea yeye aliyenituma. Huyu mtu si kunituma ni kazi. Yeye ni Mungu alimtuma. Vile tutampokea leo, si yeye tutapokea, tutapokea mwenye kukutuma katika jina la Yesu Kristo.
Na 42 inasema kama yeyote akiupa hata kikombe cha maji baridi mmoja hawa wadogo, kwa kuwa ni mwanafunzi wangu, amina nawaambieni, haitakosa thawabu yake. Sasa leo tuko hapa, ni kikombe cha aina gani tutamnywesha nabii wa Bwana? Bwana Mungu amekuruhusu, ametumwa hapa, hakuja biashara hapa, hakuweka hoteli hapa, hakuweka wholesale, amekuja kwa sababu ya business. Ya Mungu. Ukienda ukagira haha, naona kuna washirika wengi wanakualika siku ya ushirika, lakini kukukaribisha hakuna. Wako shirika igana no wala mana ukaribisha raji kwao. Sasa ni ngwatanĩro. Naambia pastor, tafadhali ukuje jioni Friday na mke wako. Sasa kwa ukule na mkunywe, ukaribisha. Na unakaribisha kwa sababu gani? Wewe ni nabii wa Bwana. Sasa shida tulio naye ni mara ngapi unakaribisha mtu wa Bwana? Hata hii mapasta yetu. Kama no kama kwa daji mutigetake kujani kwa daji musikule tukutane hoteli fulani. Wako watu kama wale. The more you receive these men and women of God, the more utawapokea, the more utapata thawabu. Tunakuwa na thawabu na neema. Rĩu magai ma andũ aya kũmamũkĩra gũtegemeaga ũrĩa ũkũreceive andũ aya. Gũcenjia mwenzako muite ameshakaribisha watumishi wa Bwana kwako. Kĩrathimo kĩa mbere nĩ magai na maguta ma andũ a Ngai. No waĩkorwo wĩ haha ũrĩ wa kanitha mũthĩnjĩri Ngai gwaku, cokera no kũhoya kwĩra Ngai ndegwatĩra maguta ma ng'ania. Maguta matiegwatagĩrwo kanua gatheri. Mafuta kuyapokea lazima tukule vitu vyako. Tulikula vitu vyako, umeanza safari ya kupokea mafuta ya bishop. Ulikula hii akikula vitu vyako, umeanza safari na gharama ya kupokea mafuta ya Elias yako. Wanyuire na nĩwakũnyuithia rĩu tiwe gũtũmũnyuithie gĩkombe kĩa maĩ. Gĩkombe kĩa maĩ nĩ ciringi yaku. Ũrĩa wothe ũngĩgwĩkĩra, ũrĩa ũcio nĩ ma nĩ ndakinyire. Kuna watu wajui ku maintain the anointing of God. Mafuta ya Bwana wadumisha. Wona mũndũ ndarekumbũra ngari yake ona mwarũgama nake mũthenya mwa mĩthenya wanaruga ũkawiki kama mũthenya ũmwe unasema iweke tu mafuta. Sasa ni wangapi wameshamwekea mafuta lita 5? Na waku no kũrĩ katano kagwatanĩro katano kana ngari cindwe ũrĩa wekĩra maguta mara mama tũtica ngari na pasta angĩaga nĩ manegene ũcoke ũkuĩrwo gwĩkaga bajeti cia irio cia mathiko gũkĩra cia pasta nginya ngari ya mwĩrĩ ndarokĩra wĩtuĩte ũrĩa wĩ wa kamĩtĩ na pasta waku ndũngĩmũtetera gakari gake gekĩrwo maguta oro igũrũ hau na irio na mũcere. Yo wewe lazima tuheshimu waliopakwa mafuta na Bwana. The more we honor them, the more God is going to bless us in Jesus' name. Oh, kwamũkĩra maguta ma Elia ũrataka kĩa ũmũthĩ ũrĩa tũkũmwĩra. Bila hata hii wahubiri bila kuko chini ya hiyo pastor. Hata kana kwamba siku moja mnamwalika kanisa na si kuhubiri, mnamuita atangaza baraka, kisha mtafute dhabihu niguo tukombirwo nĩ igũrũ. Ona ũrĩ kuumĩre hau wanjie kũũria ũngĩ mũtugo nyĩmbo matangatho kiugo neema rĩkĩo kona kĩendaga gwĩkĩrwo hinya. Hata kwako nilitangaza watu Sunday tujitolee dhabihu ipelekewe mkubwa na roho, hata kana kwamba niko na Bishop Day mimi kwa sababu inataka kutiwa moyo, kutiwa nguvu, to mwaki no ũhoro wa kĩgongona no mwakora wa igũrũ arie ciugo Ngai ririkana andũ acio matheremie magacĩre. Kiugo kĩa mũnabii nĩ gĩkaga maũndũ manene, ona no age gũka, lakini akikula vitu vyako kwisha. Yes. Rĩu nĩngĩũkire na nĩguo mũkũinĩra nĩnguona mũkũina mũkĩmũrathima. Ici cia kabaya kaguoya tũkũgucia Shida, kilio. Ni kama unakaa katikati ya madharauti ambaye ni maiko. Kana gĩtũngũrũ no kwĩrĩra. Sasa hapa hakuna kilio na watu wako wamepatiwa kipawa na Bwana. Ni kanisa ngapi hapa wameweza kiroho zimejaa kama nyinyi? Kuna mũthĩnjĩri Ngai mũmwe atarĩ oka ũguo. Na mũndũ wetarabugia na mwenderia maguta na ihapo. Ai, doctrine itarĩ na njĩra. Kazi yake ni kuhubiri injili ya Bwana. This is a blessing to you. Take it well. Kĩbacĩrĩrei. Njĩra ndagwĩkĩrwo hinya kũũmĩrĩrio kwĩrwo twĩ hamwe nawe. Ti hĩndĩ ciothe stress. Monaga iroto njũru nĩ kuma kanitha. Nĩ roho araririe na hatirĩ roho nĩ mwĩrĩ. Iroto nĩ cia kũmakagia mũhunjia ishindwe katika jina la Yesu. Nasikia kama Mungu bila nikizungumzia, nimeona siwezi kwa kanisa. Nimeona sijui hii maneno yote ambao kana na masiwe makuna bado tusikinde patia mtu wa Bwana amani apate neno awateletele, lakini si asubuhi na mapema na kuja hapa wala kuona yeye mathina mara makorete yeye kaida jabetio yeye kaoni tukwaija kana yeye kumakani bogimare utiga wana yeye mtumishi wa mafuta makesi toka kuata mkasamehea. Bwana asifiwe. Baraka ya pili, ukisimama na mtumishi wa Bwana, Mungu anakutana na kila hitaji na international level. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mabataro. And I want to declare this afternoon, may God meet your needs all in the name of Jesus. Warũgama na Elias, mabataro manyu mothe Ngai acemanie namo. Maandĩko magathĩinĩ ibuku rĩa Philippians chapter 4 verse 19. Wakati kanisa la Wafilipi walisimama na Paulo, walikuwa wanatumana hata sadaka, amewaasha. Lakini despite amewaasha, walikuwa wanatumana sadaka kwa Paulo ya Makedonia. Tarĩu hĩndĩ cia gũtiga gũkũ, wĩigua nĩ athiĩ Nyĩrĩ kũhingũra kanitha, e Nyĩrĩ, wĩyũmĩrĩrie kanitha ndũrakuagũra ndũragũagũa. Ũtũmage athuri a kanitha na mĩhothi na icunjĩ cia ikũmi. Mũkauga ndungata ya kanitha ndũĩkaine nĩ ndĩrũgamĩte kũrĩa wa Makedonia ta njĩre. Twatũma mbeca ici igũteithĩrĩrie. Rĩu kanitha cia kĩroho ikinya kana nĩ gũthama. Yarathire gũthianga ya license kana wa kũgimana. Paulo managĩthiĩ kũruta masadaka. Na akiambia thĩinĩ wa Philippians chapter 4 verse 19. Alisema naye Mungu wangu akaweze kuwajaliza ama akaweze kupata mahitaji yenu kulingana na Mungu wangu aliye mbinguni. May our God, my God, meet with all your desire according to his riches in glory. Hey, hallelujah. O mũhunjia wothe arĩ Ngai wake. Ndawa rĩu ũrona haha, kũrĩ Ngai wa gũkenia, kũrĩ Ngai wa favor, kũrĩ Ngai wa gũtokia mũndũ, kũrĩ Ngai wa kwendia maguoya, na kũrĩ Ngai wa deliverance wĩna ahutia aya. Rĩu Paulo atĩ nake Ngai wakwa. Haleluya. Ũrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo Ngai wa Elias acemanie na mabataro maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kama kuna pasta hajajenga, Mungu wa Elias amemsaidia kujenga. Ukisimama na utajenga. Kama washirika muko hamujajenga kwenu, Mungu wa huyu amemsaidia amejenga kwake, naye Mungu wake akakutana na mahitaji yenu. Haleluya. Mwathani agocwo. Rĩu nĩkĩo wothe mũtungatĩri wothe arĩ Ngai wake, bishop arĩ wake, Elias arĩ wake. Rĩu nake Ngai ũcio wa mũtungatĩri rĩ, nĩguo acemanie na mabataro maku mothe rĩ, ũrategemea ũciĩrire kĩ? Mũthĩ no mũhaka tũigĩrĩre. Nĩ sawa ama ngeithĩria ũcio ũngĩ mwĩre mũthĩ no mũhaka ũigĩrĩre. Ngai wa Elias no mũhaka tũmũigĩrĩre ke? Na nĩguo tũgĩire mabataro ciana iria bithi na gũkũ ndĩ na thirĩ na kũrĩa mathirĩ matikaga ona tũgĩkũigĩrĩra moko maku waku. No nĩguo ngĩcemania mabataro ma ngoro yaku no mũhaka ũrũgame na ndungata cia Ngai. Ona tarĩ itherũ Ngai wa Elija rĩ, athiĩ kwĩ mũtumia ũrĩa watigĩtie kamũtu kanini. Elija amwĩre ndigĩra ka mbere kau ũrauga gũtiramake kana nĩ ka mũico nyambe karinge ndakaringa Ngai wakwa acemanie na mabataro ma rĩu thĩna wanyu waigua nĩ kũrĩa cia mwana rĩ, githĩ tigũnjambia ndigĩtio 1,000 ndikũmĩbunja tũcemanie hatĩka wĩigua ndakora maũndũ ũrĩa mbucĩrĩ yarendagio tũmara Ndari kamara na ngima na thubu gĩkombe kĩrĩa kĩnene. Ngai nĩagũka. Rĩrĩa ũtinda ũtambĩtie gũkũ, tuma na bishopu wa ndigũtigĩtie mũcere. Nilikuwa na bishopu hapa, ile kitu ilikuwa nimebakisha, yule ndo na bishopu akĩrĩa matumbo na ngima. Ile kuna matumbo na ngima nĩ ta kĩihũ na ngũkũ. Wewe mama alinyamaza completely. Hakuongea. Lakini Mungu wa Elijah alikutana na mahitaji ya huyu mama. Kama kaija pia watu maikaraga hau nja. Cabaci maguta na andũ makaire nĩ ng'aragu. Harĩ ũndũ ũngĩikara na Elias. Watu wakipiga nduru kwa sababu ya shida, wewe kwa sababu umeheshimu mafuta ya Bwana, utakuwa na furaha na amani katika jina la Yesu. Na mũtu ũcio nakuo ndũrathira. Mũndũ akĩnyitĩra Ngai wa Elijah nĩguo ahana. Na nĩkĩo nake Ngai wa Elias nĩ wa kũgũra ngari na gũthera. Ona hapo tumeikarĩte na pale tire. Sasa ndiye Mungu yao. Ni kumanya kuanzia sasa tukijiunganisha na Mungu wao. Tiko ndukatithia. Rĩu mũndũ wacio nake ndukatithia. Hapana. Nĩ Ngai amũteithia amũhumbĩri. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nake Ngai wa ndungata yothe ya Ngai, ya ndungata yothe ya Ngai. Nĩguo acemanie na ndiriti citũ gũtegemea kĩrĩa tũmũhete na kĩrĩa tũrũgamĩte nake nakĩo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ni sawa ama si sawa? Nisaidie kuuliza mwenzako, niki ũrĩ wahe pastor wanyu akaigua iganĩra? Nake agire matiũĩ namba cia pastor wao cia thimũ. Wengine hapa hata kumbaia kaya taifa. Hata mwingine hajui hata kiatu ya pastor yake namba yake. Ino kitele size ya tu ya pastor wao. Ai wewe yona pastor itwana. Tigerera acha maneno. Ile rĩrĩa twarĩ niĩ ndakena gwĩtanio na akibisho. Tulikuwa tunafurahia kuitanishwa na akiwa pastor wetu. Na hata kana kwamba alikuwa na baiskeli, tulimpenda na baiskeli yake. Wanakaa tena kwa mtu huyu. Tukisikia pastor wetu tulikuwa tunalinda mafuta. Anaingiliwa. Tulikuwa tunasimama hapo kudefend the anointed one. Ukiwa na uwezo unamsaidia. David mi oni mapasta manyu. Pasta tikuja take hutia ana maingire TV-inĩ. No nĩ mendaga kũrutwo rungu. Wona nĩ magĩcigĩni ndianjie kuingĩra TV-inĩ. Onake akĩkĩaria kaũndũ kaiguĩkane. Bwana nĩ agocwo. I speak something. Tondũ na gũtirĩ kĩrĩkano kĩa me TV na kĩrĩa tũrahunjia kĩrĩ o kĩmwe. Unaweza msaidia mwambie the Bible says, the Bible says, kwisha maneno. The other thing, ukiunganisha ama ukibariki mpaka mafuta ya Bwana, unakuwa na kipaumbele ya kupokea generational blessing. Baraka za generation, baraka irathimo itarauka, generational blessing. Yeye tukiangalia katika yule mama Mshunamite woman who supported Elisha. Na wakamutumia ũcio asupportire Elisha akĩmwakĩra nyũmba, agĩconvince mũthĩ amwakĩre nyũmba, arĩage kũu mena Gehazi. Hii kitendo alikifanya hapo, hii mama akawa na kipaumbele cha kupokea generational blessing. Wakati alikaribishwa kulikuwa na utasa kwao. Kwa hiyo kitendo tu, the Bible says mama akabarikiwa na mtoto. Utasa ukaondoka. Na kupitia hiyo generation ikazidi. Generation yatuĩkaga koguo tiarĩ ciana. Kũgera kũrũgama na Elisha, maandĩko ma Ngai maugaga Mungu akamuonekania na akapata generational blessing in Jesus name. We want to declare this afternoon. Yeyote atakayeamua kusimama na mtumishi wa Bwana Overseer Elias, may you receive generational blessing in Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Ngai mũrĩega-ĩ. Matikĩone mũcirika wa witũ makwa maingĩra. Mwathani agocwo.
Mungu amwagia mafuta watu wale, God is never faithful. Kwao gũtingaga gĩtugĩ kĩa Ngai gĩgatirio tawa kwa ũthamaki. Na mũngĩenda kũmenya rĩ, ta nĩ mũngĩrora mũtumia ũrĩa warĩ mũmaraya rĩ, atĩa Jesũ nĩ mũmaraya oka na gĩcuba kĩa maguta mũmaraya tiga gwĩtuaga we ũracinũre mũmaraya ũcio kĩna maguta manungi wega agĩũka agĩitĩrĩra Mwathani mũtwe wa mwĩrĩ wothe, agĩcoka tawa ũrĩa arĩ njuĩrĩ ũrĩa mekwenda kwaria maria ndio gũcambagia andũ acio nĩ mũrehe mũmaraya mwĩ gũkũ hatari tiga tũũ twĩkaga underground ndũgĩthuĩ hwaĩ-inĩ tũgakĩrĩ kwĩga kulikuwa na ile kahaba hatari, akaona Yesu ako na kitu kuliko wanaume wale wengine, akiona ũrĩa ahurũkire magũrũ. Unajua kule Israel watu hawavai viatu kama hii kwa sababu ya vumbi, kwa sababu ya joto. Israel andũ matiĩkagĩra nguo ingĩ nĩ ta cuka ta waraia nĩ kĩrugarĩ na kũrĩa nĩ athiĩte magũrũ mũno Mwathani rĩrĩkaire andũ ati ndĩrona akirie gũcũnga na rũkũngũ na akauma maraya akĩingĩra mara moja. Yona ũrĩa ahanĩte mũmaraya okire ũguo tu ona ahutagio nĩ Mwathani Ngai ũmanogete akahutio ĩ andũ aya marĩ Ngai. Come on, hallelujah. Wakati hii kahaba aliona hivyo, alibeba chupa ya bei kali. Ni personal. Hitaji personal ambayo ni ya Yesu, akamwagilia yeye. Kisha baadaye akampakuza na nywele zake. Nenda kwaria maji. Mũtumia ũcio aigua atĩrĩrĩ, ũrekirie kabuni ũrĩ ũririkanagwo. Ndainde mwĩre, ndakĩmũririkana. Na menya mũmaraya ũcio na ndahunjia ndarĩ pasta. Na menya nĩ atĩ nĩ Mwathani nĩwarekerwo. Kũrĩ kĩũndũ ũngĩrũgama na ahunjia aya. Andũ makuĩ wĩ gĩtaria wĩ mũici, kũgera kũrũgama na andũ aya Ngai, Ngai agakũrekera. Akaambiwa kuna mũndũ wetagwo Kornelio, alikuwa mtu wa mataifa, hakuwa ameokoka. Waje one time sala zake kutoa na shukrani na mahitaji ya watu. Biblia inasema saa 9 akatumaniwa. Akaambiwa wewe Kornelio, maombi yako na dua zako zimefika mbele za Bwana. Akatumaniwa apostle Paul. Maũndũ maya ũrona tũreka haha. Kuna mtu katika ibada hii ya kusimama na hii area. Wewe kile atĩa ũgĩkĩte no Ngai no akũrekere nĩ kĩũndũ gĩkĩ. We mũmaraya ũngĩ, he mũmaraya wetagwo Rahabu. Nake ũcio aithirie andũ a Ngai na maraya nao. Wewe ũrĩita maguta, ĩĩ. Nake Rahabu arĩ hatari, kahaba hatari. Wakati aliona watu wa Mungu wanapita pita, wanafuatwa kumalizwa, akumahitha tu. Na gũtirĩ andũ magĩkorwo ithahutia, nĩ kũmanũra. Rĩu matũratũra nĩ mwarĩ wĩ kũrĩa wetwo Ngai wao fulani. Ũcio mũndũ wa Aletwa maguta marĩa matheru. Sasa Rahabu akakuwa alikuwa kahaba, maandiko inasema kupitia kuapisha. Hey, hallelujah. When you start the men and women of God, God will preserve you and will protect you. Rahabu airwo iga andũ anyu kwĩna. Ĩyo nĩ Joshua 2 kuma 12 gũthiĩ hau kĩanda. Maandĩko maugĩte God protected their family. Mũmaraya warĩ na igweta, gĩko kĩrĩa ekire, Ngai akĩ make sure jamii yao haitaangamizwa. Wakafishwa na Bwana. I want to declare this afternoon. Wakati ambaye utasimama na hii mtu wa Bwana, Ngai aroira family citũ. Mĩrimũ ĩgĩũka Ngai agakũhotanĩra. Mogwati magĩũka Ngai agakũhotanĩra. In Jesus name. Hey, hallelujah. Bamĩrĩ ingĩruta kũrũgama na andũ a Ngai. Ndakũra mũgũkũra mũrĩ andũ aingĩ. Gũciarĩtwo mũrĩ 10, ũrĩonaga mwakutabu ithuothe gũtirĩ ũgũkua. To gĩko gĩkĩ mwĩkaga, naambiaga kwetu my father nĩ mũkũrinũ. Na no menya akũrinũ wa tene maceraga gwacera, marahũra kana nĩ thaa 6, mataingia saa 6. Mothe atwĩraga twarĩ na ng'ombe ĩmwe yakamagwo hĩndĩ ciothe. Zakaria aingĩra ng'ombe njoku. Na nĩ arutaga iria. Na ilikuwa na neema kubwa. Each and every time. Kama ni mathetagwo cereragwo Sara ageraga kukuki agera cai cukari wagũragwo kĩroko thaa 5 wakinya. Gũtugana kũu matuganĩte mũkũrũ wakwa arĩ muoyo maraapproach na ite igana. Na mũthenya nake aratio na ite tumagwo yathi na kuna ite. Na maciarĩte timu ya mũbira na risabu. Mũndũ wothe ũkunanagia tũmaĩ nake nĩ agure tũmaĩ. Tũtiũĩ kana nĩ athakaria manyuaga cai makuo makoya kĩrathi. Tũtiũĩ kana nĩ Jakubu atuirwo gĩkombe gĩa cai Jakubu agĩciara. Naye ahũraga andũ a Ngai. Andũ a Ngai akĩrĩra marutaga ngakĩ. Ithuĩ twĩ kanua ka Ngai twarĩa ciaku Ngai nĩarĩa.
Ũgũre Ngai kĩnakĩo kĩnene. Ĩĩ tũrĩirwo ĩ, ũrĩirwo kĩ we? Cĩkĩ we. Andũ a mũkene mwanyu akĩambarara, mũkene mwanyu makĩambarara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Na ndĩrenda tuikare atĩa? Leo tuko hapa tusimame na hii mtu wa Mungu. Kwa hiyo wakati ambaye tunasimama na wao, tunapata generational na jambo lingine divine protection. Ya kũgitĩra. Ona kanitha maũndũ magoka wega. The other thing unapata kitu kinaitwa supernatural provision but overflow. Nani mtumishi wengi kama kati ya nini ndio? Supernatural overflow and provision. Ndio mama wa Seraphim. Biblia inasema Wafalme wa Kwanza 17. First Kings chapter 17 8 16. Biblia inasema Mungu ataashiria hiyo. Mama hakupungukiwa na chochote. Mkijiunganisha na wapakwa mafuta wa Bwana, mũndũ ndanyihanyiihagĩrwo, iwe ni kiroho ama ni physical. The more you give, the more God will turn back to you. Ikiwa imeshikiliwa, inajazwa mpaka inamwagika. In Jesus name. Hey, hallelujah. Thĩna itũ tũthiaga tũrenda pastor toyo oige cia kware kĩrathimo na gũtirĩ kĩndũ gĩakwarĩte. Jesu augire thĩinĩ wa Luka 10 mwari wa 5 ũkĩanda, nyũmba yothe mũgathiĩ mũnyitwo ũgeni, mũgĩkahe gĩkombe kĩa maĩ mũkanyua, irio igoka metha-inĩ mũkarĩa, mwarĩkia kũrĩa mũrie kana he mũrwaru, kwĩkorwo kwĩ mũrwaru mũhoere mũrwaru ũcio ahone, na muge kũrogĩa thayũ, mũcoke mũkĩrĩkia muge ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Rĩu thĩna witũ tũhoyaga opposite, ũrahoya na ndũrĩte warĩa kĩ? Mũndũ endaga kũratha warĩa irio ciake. Sasa naniambia basi ukamenya kuita wakahoya ya kiugo nĩ nĩkũhoya hoe no atuĩke ndarĩa gĩaku igika maũndũ opposite na ũgĩte kũrĩa mwaga kũnyitwo ũgeni mwage kuoya ona kikombe kĩa maĩ nĩkĩ riba makũrũ thĩna wa andũ acio. Na siku moja tulipata njaa sana tukiwa na kendo kienda kwa hela. Tukafikiria tuende kwa mzee mmoja kule Nyahururu Riverside kule ng'ambo. Ndio twashirika twathire twaona. Na tulikuwa na njaa kabisa. Tukaenda saa 2 ilikuwa saa 2 jioni. Ndio twataimaga twathiĩ safari tware. Wakati ambaye tuligokaga gate hatukufunguliwa. Mchana wakati akatumwa. Wakati alitumwa akaulizwa, ni nani hawa? Ah, ni brother anaenda kwa brother kinywa na kindu kira kwa hela. Inaona mũndũ ũcio atĩ nĩ thaa cigana moka. Wena moke magoka mũthenya. Naona tũgũthaimĩte rarĩ saba. Ile uchungu tulitoka naye basi. Twathire tukiuga Ngai twaugire kũrĩa tũgathiĩ tũingatwo kana twage kũnyitwo ũgeni. Twacokire kwĩrira tuga huyo ndugu alikuwa na magari yake. Ilichomewa Kericho yote. Huyo ndugu mama yake mke wake aliweza kutoka maji kichwa. Akaanza kufilisika. Twacokire kuhoya tukĩrira. Kĩrĩa twaimagwo sabera tũkĩarĩire. Pasta no anehotithĩtie gwaku nduka-inĩ. Ona rĩngĩ tiga nĩ kũhũta. Njĩtĩkirie ahunjia njũru. Na yako nĩ kuma kumaga. Nilikuwa na mbio, nilikuwa nataka kutoka. Atoke wapi? Na mwingine hapa kila wakati na yeye watoto wa ile ciothe. Tuona wathi nduka-inĩ ĩno nĩ ũrĩgũrwo soda yakwa kuna keki. Na ng'aragu ndakwĩhumbĩra. Wathiĩ ũmũthĩ hapa ikaenda mĩezi 3. Ama baba mwingine alikuwa anaenda kila waweka hivi. Mpaka hiyo mshirika akamsekenya. Akamsekenya kwa washirika wengine. Saa hii hii ndio saa ya pasta wetu. Ngoja. Na kwa mimi hiyo saa akaitoka kule. Kwa kawaida pasta, soda yako kuna kagumu ati kawaida. Sasa walikuwa wanacheka, walikuwa na wakiangalia anacheka. Kwa sababu pasta amenasa. Sometimes hata pasta ukipelekwa, kata hiyo soda hata chai, mwambie nataka kuleta baraka ya maombi. Kwisha, alafu watoke. Ukithikina mbuzi ndipo thumura kuhi munene agakwenda. Sasa hata ukihubiri hii wasiku wanaona saa tatu soko kubwa. Yogo kama tukatiri wandikagirwo tuka muciĩ nĩ Kwenda kana atekwenda. Nĩ mwasimu. Ona no ũgũranĩre. Kamo. Na uje kwetu. Ara kilo kigũranĩra nake. Mwagathukia kanitha na ũkamaticia ũkamatwara kucie makaya kilo 5. Mwana naye gũthũkũmaga kĩrĩa ũngĩkũra no mũno. No etirire ũteithio. Ona yeye akĩagĩrĩra. Sikae mkono kulika. Ni sawa si sawa wahubiri? Sawa. Tinjaga shirika rimwe kama gũrĩra saa ukauga mũthĩ mũtikũinũka mũtarĩte. Ndio umetafuta kondoo tatu na ile unga kilo kama karibu 50 na soda kama wako watu wengi kile kama tatu. Ukiurugamo ũkĩhutia hau kĩmenyaga nĩ kũrĩa nyama na macu. Nĩmegũtĩa Ngai waku. Na Johnson nitakualika siku moja nitachinja ng'ombe. Na si harambee. Ukuje tukule siku hiyo. Ona niko na marafiki. Then wadosi. Akuje nimeitwa parakaramu. Sio harambee peke yake. Unasikia ya kwamba unaita hii region yako siku moja, si harambee na si siku yako, ni siku ya kukula. Wakuku natafuta kuku kama pepe za kienyeji, si makienyeji, hii kienyeji. Na mbuzi na ng'ombe. Watainamisha Mungu, watainamia Mungu wako. Yesu alitembea na watu wanaume 3,000. Akawalisha samaki kidogo na mikate. Na unajua mama hakuhesabiwa. Na kawaida yake wa mama katika shirika na kanisa ni nani wengi? Na hiyo akenge ndio na watu. Watu watu hata kweli watu ni mwake mwendo wao. Atumia matulia atumia. Ndakwa ni kwa watu wengi. Hiyo watu wakati walikula samaki na mikate, si walianza kuuliza Yesu, kesho shirika uko wapi? Hapana kuomba na kutafuta Bwana. Hii watu kiwalisha. Si leo utawaambia wakuje shirika, ndio watajileta. Ushirika wa wito twali na wa utumara ni wakihikika. Kama pengine tulienda na kanisa tukiwa na hivi. Waya wakaiba. Mzee mmoja alikuwa na njaa. Wakaiba hivyo ya kuzunguka. Waliiba akazunguka. Ile jamaa anazunguka, kizunguzuku ikashika mzee. Mzee down. Nakwambia alipelekwa pale nyuma ya hema. Wakati alipatiwa mzee, mtu akaenda mzee na ndio kenda nini? Kumbe kuna kikirua kwa ninja wa kai na ni ngara. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nyinyi washirika sometimes ili mtumishi uhusiano. Sometimes hata kidogo kiambiwa neema, peleka wadada kama watatu wanne kwa bushi. Na bushi unajua uzuri wake kuna ile nyama ya kichwa na miguu. Hiyo yote ni kama 500 na ugali tatu tatu. Kisha watu hapa washirika wenzako wapeleke mahali. Kwa hivyo tukisimama na mtumishi wa Bwana tunapokea supernatural provision and overflow in Jesus.
Amen.
Hallelujah. The other thing, we tunapokea breakthrough of open doors.
Amen.
Najua milango ingehingũragwo nĩ athĩnjĩri. Tunaona hata wakati ambaye alikosa mtoto, akajaribu mafasiri yake na akajaribu kukuja katika kanisa, akajaribu mambo mengi. Hana alikutana na nani? Na nabii wa Mungu. Wakati alikutana na Eli, na Eli alikuwa amezoea Mungu na alikuwa amezeeka. Aliambia Hana, wewe kila wakati ni kilio, nataka nini? Akamwambia kwamba fanyiwa tendewa. Maandiko yanasema the same night Hana akapata mimba, akapata Samueli. Rĩrĩa wanyitire na ndwa ya Ngai, he mĩrango ĩhingũkaga automatically. In Jesus name.
Amen.
In Jesus name.
Amen.
No na rĩu yakĩhingũka thĩna wanyu, mũhingũkagĩrwo mũgate. Mũrango kũhingũra nĩ raithi. Gũtũria mũrango ũcio wĩ mũhingũku, gũtegemea ũrĩa ũgũcoka rĩngĩ ekũndathima. Na rĩu tũcokire rĩngĩ, kila mtu ameshaombewa baraka nyingi na hii mtu wa Bwana. Tumekuja hapa vile uliombea hii watu wamekuja mara ya pili, kama ile mke wa habari tendewa miujiza na Elisha, baada ya kupata mtoto na kugonjeka, every blessing inakuwaga na source yake na gũtũria kĩrathimo kĩu ũyũ ndendaga gũcoka o rĩngĩ gĩekĩte ha ũgaikara ũgĩcokaga rĩu tũcokete haha nĩ kĩrĩa mũgĩte haha akina gĩtao tangia hii akuje umebarikiwa umejenga huko umejenga wengine wako na biashara huko nazo wana twarĩ kawaida ĩburi kwete wale ukira thura rika matirĩ maka Kũrĩa ashirika no iratũ irainama na hatirĩ kĩndũ na angĩ haha nginya mwanyitana na iria mwepata watoto wamekuwa nginya angĩ matiagĩaga ciana igĩkũraga. Wengine mmesomesha watoto, mnaona kama ni kawaida. Ni ile neema Mungu chini yake. Lazima turudi mara ya pili. Kwa neema yako umetuongoza vizuri, kwa neema yako tumeenda hapa na pale, na Mungu ametuonekania. In Jesus name.
Amen.
Sasa unasikia? Ukiwa na job hapa. Najua hii madhabahu lazima iwatetee. Maana hii madhabahu iliwasaidia mkapata wake. No mwanamke mwingi ya ni ukiboko. Watu inagea. Ingeriganĩrwo. Wadi mutine ingeriganĩrwo. Gĩtũngano gĩkĩ. Oh, ah. Makakwa ũrĩa mainaga wega tondũ mũtianagwo. Tũmwĩna. Gĩkĩ nĩ gĩtũngano kĩrĩa mũririkanĩirwo nĩ Ngai. Angĩ haha matingĩahunjirie, mwaririkanĩrwo haha. Wengine mkiingia hii kanisa hamukuwa mbele wala nyuma. Ya maina gwĩthira nĩ maina etagwo matuto. Komanda alikuwa anasema ana watu wengine wanamdharau na wajuu ya kwake walikuwa na matuta. Ole leo kairikana tokeita kamucemanio ikairi itundirikanĩte angĩ matingĩarũgamire mbere ya andũ kuga asifiwe. Warũgama ũkarora thĩ ta ndarũgama rĩa mbere kũhunjia ndaroraga haha thĩ ndoya mũtwe ngarora turathi gĩthwari kĩarĩ tico ndaragia gĩthwari ta kĩa ira ta kĩa ũmũthĩ asifiwe ciarĩ nyingĩ na nĩngũmerĩte rĩtwa kamũrĩre nĩngũmũrĩte rĩtwa rĩrĩ. This is for the grace of God. Hii neema don't take it for granted. Nĩkĩo ũrona kĩrĩkũ? Tamaka. Inangi ashirika ta maina we. Ndwatire wokire kũrĩ kĩrita tũ kĩrita tũ. Tũrathiĩ thĩ kiuge tukaya tukawa rĩngĩ tũtikarigwo ningĩ tũtũ. Kĩmũrera. Nake ndĩramwĩra tũtinda mũndũ. No ũkire. Taka kwetu. Nĩtite wega. Yeah. Nĩtikai. Matendo tatu. Yako na sasa nataka nimwambie hivi. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 26 verse 6. Yesu alikuwa Bethania nyumbani mwa Simeon. Alikuwa na ukoma, aliyekuwa na ukoma. Naye mwanamke mmoja akamjia akiwa na chupa ya marhamu. Sasa hapa inataka breakthrough. Open door. Hii mama ni ambaye alikuwa anawaambia. Yenye manukato ya thamani kubwa. Akayamimina kichwani mwa Yesu alipokuwa ameketi mezani kula chakula. Lakini wanafunzi wake walipoona hayo wakakasirika, wakasema, upotevu huu wote ni wa nini? Manukato haya yangeuzwa kwa bei kubwa na fedha hizo wakepewa maskini. Yesu akijua jambo hili akamwambia, mbona mnasumbua huyu mwanamke? Yeye amenitendea jambo zuri sana. Maskini mtakuwa nao siku zote, lakini mimi hamtakuwa na mimi siku zote. Alipomimina manukato kwenye mwili wangu, amefanya vivyo ili kuniandaa kwa ajili ya maziko yako. Yesu anatafuta huyu mama. Mama akapata breakthrough, akatetewa na akaambia kwamba hiyo amefanya kazi kitu ambacho ni kizuri. Lakini nasema amina waambieni, mahali popote ulimwengu ambapo hii Injili itakapohubiriwa, jambo hili alilotenda huyu mwanamke litajwe pia kwa ukumbusho wake. Bwana ni agocwo. Ayo ndũngĩka ndũngĩriganĩkĩra kanitha kwa. Kũrĩ andũ hata kana kwamba ni washirika, hata kana kwamba hakuwa ibada, anasahaulika ovyo ovyo. Lakini kuna mtu wa matendo katika kanisa. Wewe Kĩndĩ kĩu weka uririkana na mtu yote ambaye ni wa matendo na yule ambaye anasema anapata hata pata akiinama kuomba, kuna picha hiyo mtu inakujaga siku baada ya siku. Ukiombea kanisa mtu atakuja, ukiombea jambo fulani hiyo picha. Na tikwenda ni Ngai konekaga yose na tikipendeleo ni Ngai. Na Jesu nĩ ũndũ wa kũrũgama nake kwa mũndũ wetagwo Lazaro arĩtũraga kũu nginya hĩndĩ athire mwarĩ ũmwe agĩũka magũrũ-inĩ ona amekũithio origin maugaga Jesu kwa nĩahikania akahikania kwa Lazaro. Ĩ tondũ kairĩtu agĩũkire wa maru-inĩ rĩ kaorete igũrũ gakenda kũruta, yani hii sister za Lazaro each and every time nginya aramwĩra kwa ũrĩ gũkũ nake arathire no tiga kũmaka na kũriũka nyuguo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ah, nisaidie mwenzako muulize mafuta ni gani nimekuja nayo. Itanuka manukato mazuri ama itanuka na magari? Ndio umekuja. Okiri atia, na okay okiria. Niko mimi pasta wetu yule ambaye anakuwa na gari sijui nini, anakuwa pale kanisa kubwa. Sasa hii kanisa si kujenga hivyo, sio watumishi wote wako na capability ya kujenga. Hii ni neema ya Mungu. Lakini to tunagũrũkagĩra kĩwanja gĩa kanitha rĩ, ona njagũrĩte caimani wa maendeleo. Gũturubanaga akanjĩra gũgwĩkĩka atĩa nĩ gwaga 100,000. Rĩu ndĩraenda Nairobi hĩndĩ ĩngĩ anjetereire kinya nyuma. Ngĩnjĩra rĩu gũgũthiĩ atĩa? Na tũragũrire kĩwanja kĩu milioni 4. Gwaka rũthingo kĩrarĩra kwĩ milioni 600,000. Marakire kĩrakwa na ndĩ kũraihu. Niĩ ndakwa ndakinya ũguo no gathimũ kau. Ĩro ndera mũndũ fulani ta nengera ngiri 100 ĩro thiĩ na mbere. Rũcinĩ itanoka haha ndamba gwĩtia 100 na ĩcioneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩko ndiuma kũu. Ũria nĩwe maũrĩrie ndereba wake gũtũhũthia haha. Hii ndio neema yetu. Na dereva akishiba gari yote itaenda sawa sawa. Lakini dereva akiwa na njaa hata wakasirikia. Kama baba yangu mdogo alipelekwa na dereva ingine wakienda Nakuru. Makinya gĩatũgũkia kĩmera atĩrĩ, yũgo muga nĩ mũrenda gũthiĩ igũrũ. Ũmũthĩ mũrathiĩ igũrũ. Ngari gari ikapelekwa iko inaenda 150. Ile kura ya Subukia na anavyoenda pale watu wanaenda mbinguni leo ni watu. Na walikuwa wanaenda Nakuru. Kufika Subukia watu wakashuka. Na walikuwa wamelipa. Watu othe nilikuwa namuuliza ama ni mpango alikuwa naye, hakuwa anataka kufika Nakuru, lakini si mpango. Gari inaenda 150. Wakipiga kona pale, kona ya Subukia, watu wanainama pale. Watu wanapiga nduru, anasema acha, mnaenda mbinguni. Si mnasema mnaenda mbinguni. Leo mnaenda. Dereva akiwa na amani, wasafiri wote wako na amani. Kwa hivyo Yesu tukimfariji, tukiinua yeye, tukisimama na yeye, mbele iko sawa. Hapana, sasa kwa kila gĩa wakwa na mũhoti nĩ mwaregirwo nĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Pastor Site mũtiramũsupport. Ũndũ wa oi ndekere na andũ ĩta pastor Ngai nacika mataramũteithia. Au kĩgirwo kĩngĩ pale. Ah, wapi na ikuru. Tuko mothe ndĩrenda kũhunjia. Sermon of today, it is good for nothing. No ya. Sasa ndio kitu dia shirika na athuri a kanitha. Mũhothi marĩaga mandathi. Mwao. Nginya ahunjirie akiuga good for nothing. Na matiraigua. Eciga good for nothing nĩ megũcenjia. O ũguo arahunjia good for nothing. Noguo marathũka. Kuona ta mataraigua gĩthũngũ. Ahunjia mũthenya ũmwe ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kwaria ũhoro wa ndĩra. Mungu atusaidie in Jesus name. The other thing, wakati ambaye tunasimama na watumishi wa Bwana, tunakuwa na partnership of eternal happiness. When you support the man and women of God, every soul he wins, every life, the impact. Wewe unahesabiwa pale. Ciringi yothe mũhũthagĩra ũyũ, ũrathiĩ tũmĩcemanio. Nĩ athi fellowship ĩ, nĩ ũndũ wa ciringi wa mwaire ĩ, nĩ athi kũhunjia kũndũ ĩ, mbere ya Ngai ũtaragĩrwo nĩ kĩũmũcapotaga. Na ndiposa leo tuko hapa tumuhesabu na tujiunganishe na yeye. Ukikula kuisha maneno. Na nĩkĩo igire Isaka ire imwana ciake thiĩ mũkuĩte. Mũndugĩre kĩrĩa nyendete ndarĩa rĩ nĩkĩo mũrangĩra.
Kĩrathimo gĩtirekagĩrĩrio ũtaigĩrĩire kĩndũ. Rĩu tũratũigĩrĩre. Tuwekere tusiwekelee? Tuwekere tusiekelee? Si mtambariki? Leo utabarikiwa. Nasikia wanasema hivyo. Na ukure maitho kĩrathimo. Mũndũ ndaringaga. Rĩu haha nĩo kuona wara ũgakũra maitho merĩ. Na ũkathoma ũkamenya nyox ũrĩa njũkĩra. Ngai mũririkane. Arohĩtũka kĩgeranio kĩu. Arohĩtũka gĩthurano kĩu kĩngĩ. Gĩtĩ kĩu wendaga rĩ, Ngai mũnengere. Haha nĩ gĩtĩ iciaragĩrwo. Nyox. Rĩu warũgama na ahunjia arĩa me gũkũ rĩ, wathiĩ kũu waumire kwa mũndũ wathiĩ andũ atakũnoga. Ũkona rũcinĩ thaa 7 nĩũmenya kĩrĩa kĩrĩka atĩa ũra. Rĩu mũthenya ũmũthĩ tũkĩrĩaga ũmũthĩ gũtirĩ kũhoerwo roho. Na ũmũthĩ kũgucirie ngita atĩ kawaya kawaya rĩu nĩ kũgucia tũrathime. Rĩu ndũkauge tũine rĩngĩ kawaya nĩ gũkũrathima. In Jesus name. Tarĩ ko tũkũgucia na tũgucie. Mũgatũhũrithia ngita na nĩ rĩega. Ona inyuĩ nĩ mũtuĩkagia marendio-inĩ. Rĩu ũngĩona mbica magucĩtie waya na hatirĩ. Rĩu nĩkĩ nĩ mũgũtũigaga ũguo? Kawaya kawaya tara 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 tara. Kĩonire gũthiaga magucĩtie waya na hatirĩ. Bwana asifiwe sana. Sasa tunataka kubariki mtu wa Mungu kwa dakika kidogo, kile ambaye tumekusudia kumletea, kumbariki naye. And I know by the grace of God, God is going to bless you. Arĩa arũme mekuhona, arĩa marenda Ngai amuonekane mekuonekanwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya! Salimia mwenzako, mwambie uko tayari kubariki mpako mafuta wa Bwana. Wĩ tayari kũrathima ndungata ya Ngai? Wĩ tayari? Zako kuwa kubwa ya kila kĩa Ngai. Haleluya. As we prepare to bless the man of God in Jesus' name. No mkono wako nikuombee baraka za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru na ninakuinua mchana wa leo. Asante kwa sababu ya neema ambayo Bwana umeiachilia mahali hapa. Neno lako Baba ni la ukweli. We are gathered here today to bless your servant, O God. As we bless him, O my Father, we declare each and every person ako mahali hapa hataondoka bila aliingia mahali hapa. Kila mmoja wetu ataondoka na baraka zake na ataondoka na ushuhuda mpya, na kuanzia sasa every need ambaye kila mtu ako naye, Baba, kubali kukutana na hitaji ya kila mshirika aliye mahali hapa, iwe ni hitaji la ugonjwa, hitaji la kifedha, hitaji lolote, as they bless your servant, O God, meet their need and their desire in the name of Jesus. Bariki watu wa Bwana, na kwa sababu mtumishi wako umemtia mafuta na kibali, ile mafuta umemtia, kubali kila mtu atakayembariki apokee urithi na baraka ambayo iko ndani yake, na rehema zako na nguvu zako zionekane na zidhihirishwe. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kushukuru. Kama nimeomba na hata kushukuru. Wapi makofi na shangwe mbele zake Bwana? Naigana marathimwo na inyuĩ mũkire na ahunjia anyu me haha, ona mwathondeka mũthenya wa kũrathima andũ aya a Ngai, mũthondeke mũrũgame na ndungata ici cia Ngai. Ngai nĩ Ngai wa ona ũngĩthoma atĩa ũtarĩ kĩndũ kuma na pasta waku. Pasta akoragwo haha nĩwe ũrakwarĩrĩria kwĩ Ngai, nawe wĩna gũkũ auga mũrathimwo mũkarathimwo, auga Ngai amũririkane mũkaririkanwo. Na nĩkĩo ngĩũkire ta bishop mwakĩrũgama na Elias. May God stand with you in Jesus name. Na arĩa makũrũgama na mũndũ ũyũ wa Ngai, ndawa yakwa nĩgũkomera andũ athĩnjĩri Ngai na makarũgama nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndehaga hau arĩa arwaru Ngai amahonie, na arĩa mena mabataro ngũrani ngũrani Ngai acemanie nao. No condition nĩ tũteithie mũndũ ũyũ ũmwe. Ti wega tũgũikarĩrie gaturwa na tũkũrathime. Ti wega nĩndienda gĩkondo kĩrĩa tũrenda gũkũrathima tene nĩ tene. Barikiwa mapema ni mapema. No ũtarathimĩte ti wega nyose hai tondũ na gĩtĩ kĩa mũciĩ